Unajua ni simu gani bora kwa mwaka 2025? Najua wengi mnaweza mkasema iPhone 17 Pro Max, na wengine mtasema S25 Ultra, wengine mtasema Google Pixel 10 Pro XL. Wakubwa yeye, najua najiuliza sana ipi ni simu bora kwa mwaka 2025. Wengi watakuwa wanasema maneno yao, wengine nadhani watakuwa wanadhani labda ni 17 Pro Max, Google Pixel 10 Pro XL, wengine watasema Samsung S25 Ultra, na kila mtu atakuwa na maneno yake. Lakini mwanakitaa, nikikwambia hiyo simu ni simu namna gani, nadhani hautoniamini. Kwanza msikilize MKBHD alichokisema.
Of all the phones that came out during 2025, the winner for MVP is this guy, iPhone 17.
Ndiyo, kasema iPhone 17 base model hii hapa. Na unajua ni kwa nini amesema hivyo? Na mimi sitaki kupingana naye kabisa. Amesema hivyo ni kwa sababu siku zote tumezoea base model ya iPhone inakuwa na vitu ambavyo havifanani kabisa na Pro models. Hapa namaanisha Pro na Pro Max, yani 17 Pro na 17 Pro Max. Lakini kwa sasa ukitaka kuangalia hata kwenye upande wa refresh rate na hii 17 ina 120 Hz. Kwa hiyo mwanakitaa, kwenye upande kama unafanya fanya vitu vyako si rahisi kwenda taratibu. Lakini pia ukiachana hivyo mwanakitaa, kwenye upande wa kamera features nyingi zipo hadi kwenye base model. Base model mwanakitaa hapa namaanisha iPhone 17. Hata ile mwanakitaa ambao tunasema ile ukiwa una shoot kamera ya mbele unaweza ukaweka ile landscape, pia 17 inafanya. Lakini ukumbuke pia 17 ina 48 megapixel for the first time. Yani tulikuwa tumezoea base model haina hivyo vitu vyote. Na hivi vitu mwanakitaa, mimi naweza nikakwambia current, kama mfuko wako hauruhusu na unatamani sana kupata simu ya juu, 17 ni moja ya toleo zuri sana, yani ambazo nyinyi mnaziita iPhone 17 plain, unaweza ukaichukua. Either way, labda kama wewe ni gamer sana, at least tunaweza tukasema wewe 17 Pro itakuhusu. Au labda kama pia mwanakitaa wewe tunasema yani wewe ni professional labda videographer, kwa sababu ProRes obvious hautoikuta humu. Lakini mwisho wa siku moja ya toleo zuri sana kwa mwaka huu ni iPhone 17. Sijamaanisha kwamba imeshinda Google Pixel, hapana. Sijamaanisha imeshinda Samsung S25 Ultra, hapana. Lakini according to matoleo ya Apple tulivyowazoea, iPhone 17 kwa sasa wametisha sana, na nadhani haiwiki sana kwa sababu watu wengi wamezoea kwenye base model inakuwa ya kawaida, inakuwa haina features nyingi, lakini hii wameipa features nyingi sana ambazo zinaelekeana kwenye Pro na Pro Max. Kwa either way, labda wewe ni videographer sana au labda either way wewe ni gamers yule, yani yule wa kindakindaki, labda kidogo ndo utakuwa unatakiwa umiliki iPhone 17 Pro au 17 Pro Max. Au pia kama wewe ni mjivuni kama mimi Simukitaa, unataka macho matatu ukishika usijitambulishe sana, pia 17 Pro na Pro Max itakuhusu. Lakini in case wewe sio mtu mwenye matumizi makubwa sana, there is no need ya wewe labda kuspend hela nyingi kwa ajili ya 17 Pro na 17 Pro Max. Unaweza ukachukua 17 ukaenjoy sana, kwa sababu kamera ni 10 over 10 minus nothing. Tukija kwenye upande wa refresh rate, tumezoea refresh rate yake inakuwaga 60 Hz. Sasa hivi mwanakitaa hii nayo ina 120 ambazo tumezoea kuziona kwenye Pro models. Kwa hiyo mwisho wa siku mwanakitaa, the choice is yours. Mimi nataka tu nikwambie tu hata 17 sijawahi kuizungumzia, lakini ni moja ya simu noma sana. I'm telling you, ambao wamechukua hawajawa disappointed kabisa. Na hii mwanakitaa nataka nikwambie tu kwamba the choice is yours. Lakini pia wapi utapata? Nadhani unajua chimbo ni moja, chimbo la vitu original kabisa, wizara ya vitu original ni Simukitaa. Lakini mwisho wa siku zote hizi zipo. Ukitaka 17 ya kawaida zipo, ukitaka 17 Pro zipo, ukitaka 17 Pro Max zipo, ila in case mfuko hauruhusu, 17 ni choice nzuri kwa wewe. Na good enough ni kwamba ofisini kwetu utapata kwa 2,395,000 tu. Cheki ambavyo mnataka mnijie juu kwenye comment. Anyway, mwanakitaa, tubishane kwa hoja. Nimeongelea kwa sababu base model haijawahi kuwa na hivi vitu, that's why nimeongea hivyo. Lakini pia hata MKBHD kama unavyoona kwenye hiyo video kaongea kwamba MVP wake wa 2025 ni hii hapa base model iPhone 17. Of which hata mimi sijapingana naye kwa sababu kuna vitu ambavyo vipo kwenye iPhone 17 hatujawahi kuzoea kuviona kwenye base models. Sasa hivi base model hii inayo. Kwa hiyo the choice is yours pia mwanakitaa, na hii taarifa make sure pia una share na mshikaji wako, na in case akakwambia nani kakusanua, usite kumwambia kwamba Simukitaa katusanua, Simukitaa katisha no.